Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un anayaona mashambulizi ya makombora ndani ya Urusi yaliyofanywa na Ukraine kwa ushirika na nchi za Magharibi katika migogoro. Kwa mujibu wa kiongozi wa Korea Kaskazini, anasema inapaswa kuonyeshwa kwa vikosi vya uchochezi vinavyoongozwa na Marekani kwamba hawatafanikiwa chochote na kwamba kitendo hicho ni kitendo cha kuingilia vita na kushiriki moja kwa moja katika uwanja wa vita. Hata hivyo, kiongozi huyo wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un amesema kwamba wakati huu washirika wao wa Urusi hawatawaacha wakiwa wanashambuliwa na makombora ya kutoka nje na makombora haya ya ATACMS pamoja na Storm Shadow. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesema katika mkutano na waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov kwamba mashambulizi ndani ya Urusi na silaha za magharibi za masafa marefu yanawakilisha uingiliaji wa moja kwa moja katika mzozo wa Ukraine, shirika kuu la habari la Korea limeripoti. Comrade Kim Jong Un alisema ukweli kwamba Marekani na Magharibi kwa mikono ya serikali ya Kiev zilipiga eneo la Urusi kwa silaha zao za masafa marefu ni uingiliaji wa kijeshi wa moja kwa moja katika mzozo, ripoti hiyo iliandika. Kim Jong Un alitaja kwamba makombora ya kulipiza kisasi kwa Ukraine ambayo yalizinduliwa hivi karibuni na serikali ya Urusi na jeshi ni hatua ya wakati mwafaka wa kuziarifu Marekani, Magharibi na Ukraine ambazo zinang'ang'ania uzembe wa kijeshi usiokuwa na busara juu ya uzito wa hali na nia ya Urusi kwa hatua kali za kukabiliana na hali kama hiyo, iliripoti KCNA. Kadhalika, kwa mujibu wa KCNA, imeandika kwamba wakati huu Korea ya Kaskazini imeapa kwamba haitokubali nchi ya Urusi kushambuliwa hadi katika ardhi yake, na ni wakati ambapo nchi hizo mbili zimeingia makubaliano ya kusaidizana katika masuala mazima ya kijeshi. Kulingana na kiongozi wa Korea Kaskazini, anasema inapaswa kuonyeshwa kwa vitendo vikosi vya uchochezi vinavyoongozwa na Marekani kwamba hawatafanikiwa chochote ikiwa watapuuza onyo la Urusi. Tutahakikisha hatuwezi kuiacha Urusi, tutahakikisha tutapambana vilivyo kuonyesha kwamba eneo letu la kimkakati linafanikiwa na kwamba wao watafeli, kiongozi huyo mkuu wa Korea Kaskazini alisema. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema mnamo Novemba 21 kwamba Marekani na washirika wake wa NATO walitangaza kuidhinisha matumizi ya silaha za masafa marefu, na kufuatia tangazo hilo makombora ya Marekani na Uingereza yalishambulia maeneo ya Urusi katika eneo la Kursk na Bryansk, kwa mujibu wa rais. Urusi ilijibu kwa kurusha kombora lake jipya zaidi la masafa ya kati la Oreshnik lenye kichwa cha kivita kisicho cha nyuklia kwenye kiwanda cha tasnia ya ulinzi ya Yuzhmash katika mji wa Dnipro, Putin alisema. Kiongozi huyo wa Urusi alisema nchi za Magharibi zinaweza kujiletea madhara makubwa iwapo sera zake za uchochezi zitachochea zaidi mzozo huo. Hata hivyo, kwa mujibu wa Bwana Kim Jong Un, hakufahamisha ikiwa ataingiza silaha ambazo zitatumika kukabiliana na makombora yaliyorushwa na Ukraine yaliyotoka nchini Marekani na mengine yaliyotoka nchini Uingereza. Lakini alichokieleza ni kwamba atahakikisha mataifa hayo hayatofanikiwa katika malengo yao ya kuishambulia Urusi. Alidaiwa kusema kwamba mpango wao wa pamoja ni kukabiliana na vikwazo vilivyowekwa na nchi za Magharibi, lakini pia kupambana kuhakikisha nchi za Magharibi hasa NATO zikishirikiana na Marekani hawawezi wakafaulu chochote katika vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Hata hivyo, kiongozi huyo wa Korea Kaskazini wiki iliyopita alidaiwa kutaka kupeleka hata ingewezekana zaidi ya wanajeshi 100,000 kwa ajili ya mapambano na kusaidizana na majeshi ya Urusi katika vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine. Kadhalika, Marekani pamoja na Uingereza na hata Ujerumani waliapa kusema kwamba moja kati ya maadui wakubwa wakati huu wa nchi za NATO ni pamoja na Urusi, Korea ya Kaskazini, China pamoja na Iran. Ndio mataifa ambayo wameyaorodhesha kama mataifa manne ambayo kimsingi yameamua kushirikiana na kushirikishana katika masuala ya teknolojia za silaha, na kwamba wakati huu Iran ina uwezo wa kupata teknolojia ya silaha za Korea Kaskazini pamoja na za Uchina na zile za kutoka nchini Urusi. Kadhalika na Urusi, Korea Kaskazini na China nazo pia zina uwezo wa kupata silaha kutoka kila upande, na hivyo wakaona wakati huu nchi hizo zitakuja kuwa hatari mno katika siku za mbeleni. Basi mtazamaji, na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote kupitia The World News, utayafahamu haya.